Mimi niseme asante sana kwa kuendelea kufuatilia MotomotoTV. Mimi ni Sefania Erasto, member wa PMC Jimbo la Mashariki. Leo nina interview na mtu mkubwa sana na leo ni siku nzuri sana kwangu. Tutazungumza mambo mengi sana na imani kabisa siku ya leo utafurahi sana. Niko na mgeni wangu na atazungumza mambo mengi na yale ambayo labda yalikuwa yanakutatiza wewe, yanakupa maswali mengi kichwani kwako, leo utayapatia majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Watanzania wengi wanatamani kukujua wewe ni nani na jina lako unaitwa nani,
Yeah.
unashughulika na nini hasa katika kumtumikia Mungu.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Yohana Pantaleo. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Yohana Pantaleo,
Yes.
kwa tetesi tu za chini chini, kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea kwenye sekta yenu hasa ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Sasa kuna maswali mawili matatu ambayo nitahitaji kukuuliza. Yawezekana kuwa hata mtazamaji angetamani sana kujua kwamba haya mambo huwa yanafanyika vipi. Lakini swali langu la kwanza siku ya leo kwako wewe, uliokoka mwaka gani na kwa nini uliokoka?
Okay. Mimi nimezaliwa katika nyumba ya wokovu na nimebatizwa. Kwa kuna maisha fulani ya sijayapitia kabisa. Nimeokoka nikiwa ninajua nimezaliwa katika nyumba ya wokovu. Kwa hiyo nikaushika wokovu kwa sababu nilihubiriwa kandia utoto, nimeokoka, nikaendelea namna hiyo. Kwa hiyo sio ile ya kusema labda nilikuwa labda jambazi au hapana, mimi nimeokoka katika nyumba ya wokovu.
Okay, kwa hiyo tuko na mtu sahihi sana, hajapitia changamoto yoyote ambayo ilikuwa ni sababu ya yeye kuokoka, si ndio?
Amen. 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 Ndio, ndio.
Swali langu la pili kwako wewe,
Ndio.
toka umeokoka, unajua haya ni maswali ambayo watazamaji wengi sana huwa wanajiuliza.
Kweli.
Je, nikiokoka nitapata nini?
Yes.
Wokovu na faida gani?
Yes.
Na kwa nini niokoke?
Yes.
Labda wewe umekulia kwenye nyumba ya wokovu na mpaka leo uko kwenye nyumba ya wokovu, ni faida gani umeipata toka umeokoka?
Ndio.
Yaani faida ulioipata katika kumtumikia Mungu ambao leo unaweza ukasema na mtu mwingine ambaye hajaokoka akajifunza kitu kutoka kwako kwamba kuna sababu ya mimi kuokoka.
Yes. Ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji wetu, kuna faida kubwa sana kuokoka. Kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Kwanza kuna heshima kama Biblia inavyosema kwamba anayemtumikia Mungu hata Mungu anamheshimu. Kwa heshima unayopewa na Mungu hailingani na heshima unayopewa na mwanadamu awaye yoyote. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu ukakubali kuokoka, ukamtumikia katika roho na kweli, kuna heshima na faida inayopatikana ndani ya wokovu.
Unajua bwana, ukiwaachia nafasi wanaanza kupiga injili. Sasa nakoelekea hapa nimeshaona ameshaanza kuwasha moto. Lakini mimi ambacho nilikuwa natamani kukipata toka kwako, kwa yule ambaye ni mfuatiliaji wa MotomotoTV anatamani kujua, labda leo natamani kuokoka, natamani kumtumikia Mungu.
Ndio. Yes.
Nikiokoka leo na nikiendelea kumtumikia Mungu nitapata faida gani? Na ndio maana hili swali limekuwa kwako wewe. Mimi nataka tu unijibu, toka umeokoka au toka umekulia katika wokovu mpaka hivi leo, ni kitu gani ambacho umekipata ambacho unaweza ukasema mimi toka nimeokoka, faida nilizozipata kwa kumtumikia Mungu ni hizi? Unajua watu wengi sana wanatamani kuokoka, lakini wanaamini kabisa kwamba wakiokoka watapata nini? Sijui kama ushaikutana na maswali ya namna hiyo.
Vizuri, vizuri sana sana, mengi.
Sasa mimi nataka labda umwambie mtazamaji kwamba toka umeokoka ni nini ambacho wewe umekipata kupitia wokovu.
Kwanza moja, mtu yoyote aliyeokoka, yoyote anayemtegemea Mungu huwa anatembea akijiamini usalama wake. Ni tofauti na mtu ambaye anahilizi nyumbani kwake, huwa anaamini ile hilizi inafanya kazi au haifanyi kazi. Kwa hata akikutana na lolote linaloingiza changamoto kwenye maisha yake, tayari yuko tayari kurudi kwa babu yake na kumuuliza, babu, au ile hilizi ulionipa imechoka? Lakini mimi nina 100% na zaidi kwa usalama, kwa sababu najua maisha yangu yako ndani ya Yesu na Yesu ndo amenificha kwa damu yake.
Aha, kwa hiyo Kwa usalama wako mkubwa sana au faida yako kubwa uliyoipata mpaka leo ni ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako.
Yes. Ijapo kuna vitu vingi mle ndani ukiingia kuna baraka kama hivyo unavyoona tumependeza.
Naona unene unaongezeka.
Yes, kama unavyojua unaweza kufikiri umekutana na profesa fulani, kumbe ni profesa mbinguni kwa ajili ya faida za kuokoka.
Kwa unataka kuniambia huu unene pia ni faida ya kuokoka?
Of course, hii inayokupendeza kwa sababu ukiokoka unapendeza kiroho na kimwili pia.
Bwana, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa MotoMoto TV, mimi niseme tu kwamba tumepata pointi kubwa kwamba watu wengi sana wanaishi hawana ulinzi. Kwa hiyo ukiokoka, faida ya kwanza ambayo unaipata kwa maelezo ya mwalimu Pantaleo ni ulinzi. Yaani jambo la kwanza unapata ulinzi. Yaani wewe unakuwa ni mtu ambaye popote utakapokwenda unakuwa una nguvu ya kujiamini kwa sababu Mungu yupo anakulinda.
Yes.
Si ndivyo?
Yes, na bado Mungu anasema kama Mungu yuko upande wetu, nani aliye juu yetu?
Hiyo ndio faida kubwa sana.
Kwa ukishaijua hiyo siri kwamba hakuna aliye juu yako, unatembea kwa kifua mbele. Ukifungua biashara una uhakika Mungu anaisimamia. Ukiwa na watoto unajua Yesu atawasimamia. Kila utakachokifanya lazima uwe una uhakika kwamba Yesu atakisimamia.
Ni faida nyingi sana ukiokoka, na leo mwalimu amejaribu kutueleza zile faida muhimu, au niseme ile faida muhimu sana ni ulinzi wa maisha yako. Na mimi nakusihi sana ukiokoka utapata faida nyingi nyingi sana. Ndio maana yeye amesema kuna baraka, hata huu neno unayomuona ni baraka za Mungu. Kwa hiyo kuna wengine leo wako hospitalini wanatamani labda wangekuwa kama yeye alivyo na haiwezekani, lakini kwa sababu yeye ana ulinzi na ndio unaomsaidia kuendelea kuwa imara mpaka leo.
Ya, mambo ya Mungu hayo.
Mimi naomba nikuulize swali lingine.
Yes.
Leo juu ya maswali, maswali juu ya maswali.
Karibu sana, karibu sana, usijali.
Wanasema nyinyi walimu nyinyi,
Yes.
au niseme katika sekta yenu ya uimbaji na kufundisha kwaya ina vita sana na shetani. Hili lina ukweli. Yaani waimbaji ni watu ambao shetani ana vita sana na wao, na asilimia kubwa ya waimbaji nyinyi inasadikika kuwa ni watu ambao mna tabia ambazo ziko kinyume na maadili ya kanisa au kinyume na maadili ya Mungu. Mara nyingi sana mnakuwa ni watu ambao mna mambo ya kidunia. Hili unaliwekaje wewe? Kwa sababu jamii nyingi nasema waimba kwaya bwana kama hawajaokoka hivi. Sasa kwako wewe ikoje?
Kweli hilo neno lina asilimia fulani kwa watu fulani, kwa sababu tukumbuke wazi kwamba waimbaji ni kitu ambacho shetani alikuwa nacho mbinguni. Kwa hiyo shetani huwa anakipiga vita kwa asilimia zote kama 100. Ndio maana unaona kuna waimbaji wa dunia hii wana nguvu sana, kwa sababu ile nguvu yao ndani yake ukiifuatilia ina mambo fulani ambayo sio, ukiangalia kabisa sio mazuri. Kwa hiyo kuna waimbaji kwenye kanisa wanataka kuiga kule ili kuendana na ile hali ambayo inaonekana kule. Kwa hiyo wanataka kuinyenyua, kuitoa kule, kuiweka kanisani. Wanasahau kwamba huku ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ndio maana mpaka sasa hivi kuna nyimbo zingine ukizisikiliza unaweza kushindwa kujua kwamba hii nyimbo inamsifu Yesu au hii nyimbo inamsifu nani. Ukabaki huko katikati, usijue kwamba hii nyimbo inamsifu direct nani. Kwa hiyo hicho ndio changamoto ambazo waimbaji wengi huwa wanakutana nazo. Hivyo vitu huwa vipo. Ya, vipo.
Wanasema Biblia inauzwa. Je, uimbaji ni biashara?
Yes. Siwezi nikasema direct ni biashara, lakini mimi najua uimbaji ni huduma.
Unajua mwalimu Pantaleo, hebu sema ukweli wako. Maana kuna mambo mengi sana nasikia mkiitwa kuhudumu sehemu, kama hutapewa chochote kesho urudi. Ni watu ambao mna changamoto sana nyinyi za kuwasumbua sana wachungaji. Hebu niweke wazi, labda kwa mara ya mwisho wewe kupewa pesa na mchungaji wako ilikuwa ni lini na kwa nini ulipewa pesa?
Mchungaji akinipa pesa siiweki kama mshahara, wala hakuna mkataba wa kusema kwamba sasa huyu bila hiki hafanyi. Hii ni huduma, na kwa kuwa huwa anajua kwamba huyu ni mwanangu, ngoja nimpe sabuni, Ngoja nimwezeshe, kwa sababu kuna maisha mengine nje ya huduma. Kwa anafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini hakuna ile ya kuzungumza kwamba bana sasa wamenihitaji Bagamoyo, ninafanya mazungumzo nao kwamba bana bila milioni 10 siji, bila milioni 30 kwa ya hatuji. Hapana, haiko hivyo. Kama watafanya, watafanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwamba bana tunafanya hili kwa ajili ya kuwasapoti hawa ndugu, kwa ajili ya nauli, kwa ajili ya maji ya kunywa, hivyo. Lakini si ile ya kusema kwamba sasa ni biashara ya moja kwa moja. Hapana, haiko hivyo.
Mimi unanifurahisha sana na nafurahi sana leo kufanya interview na wewe kwa sababu ni kama unayajibu maswali kijanja janja kidogo, lakini mimi ningependa labda tuwatoe ile picha watu ambao wanatufuatilia kwamba nyinyi waimbaji mmekuwa mkiwasumbua sana wachungaji, mkiwasumbua sana watu ambao wakiwahitaji katika kufanya huduma.
Amina.
Na wewe unawaambia nini labda waimbaji wale ambao leo hii wako kwenye makanisa na wasipopewa pesa hawawezi kwenda kanisani?
Mimi kama mwalimu, kuna kitu kimoja kwanza nizungumze kwa habari ya waimbaji kama kwaya, lakini pia kuna waimbaji binafsi. Na hii changamoto huwa inakutana na asilimia nyingi ni waimbaji binafsi ambao huwa anafanya huduma yeye kama yeye. Sasa inafikia hatua anasema siwezi nikakaa kwa mchungaji fulani kwa sababu hanipi fedha, kwa sababu hivi na hivi. Lakini kitu kimoja nimshauri mtu wa namna hii ni kwamba hakuna mtu ukafika mbali kama hauna mzazi wa huduma yako. Kwa hiyo ukitulia kwa mchungaji na yule mchungaji akawa baba yako, maana yake atailea huduma yako na itakuwa salama. Huwezi ukafika sehemu fulani ukazaa mtoto bila wewe kuwa na baba, ni kitu ambacho hakipo.
Mara mwisho kusema uongo ilikuwa lini?
Sidhani kama nilisema uongo, kwa sababu Mungu yumo ndani yangu na Roho Mtakatifu ananiongoza.
Hebu kuwa mkweli, mara ya mwisho wewe kusema uongo kwamba muogope Mungu wako najua.
Yes.
Yani mara ya mwisho wewe kusema uongo kwamba siku fulani bwana nilidanganya.
Sijawahi.
Haujawahi kudanganya.
Na hususa kwenye hii huduma hapana. Hata kama mchungaji akinihitaji kwamba tunakuhitaji uje, tuna mkutano, tuna nini, kama nimebanwa nitasema sitafika kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kama niko vizuri nitasema nitakwenda, na siwezi nikaenda sehemu kuhudumu sijamwaga baba yangu wa madhabahu, siwezi. Na hiyo ndo heshima ya kuwa nina baba wa huduma yangu.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba kwa yule mwimbaji inampasa sasa aweze kukulia malezi ya baba wa kiroho na atii kwamba anapoondoka madhabahuni aweze kuaga kwamba baba, leo au nimealikwa sehemu fulani ninakwenda kuchapa injili.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yaani ndo uzuri huo.
Wewe huwa unaaga?
Yeah, naga. Na naga ndio.
Unaaga kweli? Hebu sikiliza kwanza. Inaweza katokea siku hapa tukaenda kumhoji askofu wako au mchungaji wako akasema bwana hajawahi kuaga. Huoni kama kwako itakuwa ni aibu?
Hapana, kwa baba yangu wa kiroho haitatokea.
Huwa unaaga
Naaga ndio. Ninaaga vizuri tu.
na hujawahi kumdanganya.
Hapana, sijawahi kumdanganya. Kwa habari ya huduma sijawahi.
Huyu bwana ni mwalimu wa kwaya, lakini sasa hao walimu wa kwaya bwana, kuna mambo anakutana nayo na haya mambo kidogo yanakuwaga mazito sana. Inasemekana, mimi sina uhakika nayo, lakini kwamba nyinyi walimu wa kwaya, mabinti kwenye kwaya huwa wanapata shida sana, huwa wanagombana sana kwa ajili yenu. Hii ina ukweli na inasemekana pia hata nyinyi ukimpenda binti kwenye kwaya unayofundisha akakukatalia, hata kama Mungu amempa talanta nzuri ya uimbaji, huwa unakuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba unaua ile talanta yake kwa sababu amekukatalia kuwa na ukaribu na wewe au kuwa na mahusiano na wewe. Hii kwako kama mwalimu ikoje? Hebu usitufiche. Nataka uniambie kwa mara ya kwanza ulipompenda binti kwenye kwaya yako na binti ikaonekana amekukatalia na wewe ukachukua hatua za kumfukuza kwa sababu ya cheo chako, ilikuwa ni lini? Au kumchukua hatua ya kumtengenezea visa visa ili asiendelee kuwa mwimbaji, ilikuwa lini?
Kwanza nimshukuru Mungu katika hilo, katika vitu ambavyo Mungu amenisaidia kuniokoa, ameniokoa na mambo hayo. Kokote nilikopita kwa kufundisha haijawahi kutokea.
Samahani kwa. Sijui kama mmenielewa vizuri.
Vizuri sana, vizuri sana.
Yani hizi changamoto nyinyi walimu mnazo. Sasa mimi nataka nijue kwamba wewe kwa mara ya kwanza kuziweka hizi changamoto, au hizi changamoto hazipo unazozizungumzia kwa nyinyi walimu?
Zipo, zipo, zipo. Zipo.
Kwako wewe.
Kwa miaka yote uliyofanya hii huduma, imewahi kutokea haijawahi?
Kwa mimi nasema ukweli wa Mungu haijawahi kutokea. Na kwa nini ninasema
Watanzania na wafuatiliaji wa MotoMoto TV, huyu bwana huyu. Hebu sema ukweli wako bwana. Unajua Mungu ndo anakuona hapa, na moja kati ya ushahidi huu ni ushahidi ambao utaulizwa siku ya mwisho mbele za Mungu.
Najua. Na katika vitu ninavyojivunia ni hilo. Nimepita kwingi sana, kwingi sana na mikoa mingi sana. Nikianza kutaja hapa kuna mtu atakumbuka, kumbe huyu ndo alikuwa sehemu fulani na kwaya fulani, atashangaa. Lakini kiukweli hata kama atapita akarudi kule nilikopitaga, hawezi kukuta hii sifa. Zaidi ya hapo atakuta kuna sifa ya vijana ambao nilikuta hawako vizuri, umesimama vizuri, alikuwa na talanta ndogo ya ualimu, ninampa kitu, anasimama kama mwalimu mpaka leo wapo.
Sasa mwalimu, unawaambia nini wale walimu ambao wanaleta shida sana kwa watu wanaowafundisha katika kwaya? Wewe unawaambia nini?
Yeah. Hili jambo kwanza nipende tu niwaambie ukweli. Ukiona mwalimu wa kwaya ana tabia za namna hiyo, ujue hajaokoka. Yaani haijalishi ni mwalimu wa kwaya, lakini ujue hajaokoka. Kwa wapo wengi ambao wanafanya huduma ya Mungu lakini hawajaokoka.
Kwa unataka uniambie Mungu anaweza akaweka kipawa ndani yako ukawa na uwezo wa kufundisha watu namna ya kumwimbia Mungu, alafu ndani yako ukawa bado hujaokoka,
Yeah, wapo watu wa namna hiyo wanakuwa ni maagenti wa ibilisi. Yaani yeah, wana uwezo mzuri kwa sababu anakuwa kwenye kwaya.
lakini wana uwezo mzuri wa kufundisha. Hivi hawa kwa nini sitokee tu Mungu akawa anawatandika, yani anawaaibisha? Hii haitokeaje kwenye makanisa? Yani mtu anapata aibu na
Kuna wakati Roho wa Mungu anafunua, lakini ukumbuke utaratibu wa Mungu anaofanya sio kama ule wa zamani ambao watumishi wa Mungu hata kwenda madhabahuni walikuwa wakifungwa vitu fulani, kwamba kumaanisha kwamba je, huyu mtu bado yuko hai? Sio ule. Ungekuwa ni ule, watu wengi ungekuwa wanadhalilika na kuaibika kwenye madhabahu ya Mungu. Lakini kwa sasa hivi kuna vitu Mungu ameviacha kusubiria ile siku aliyosema ni ya hukumu. Lakini ukweli hayo mambo huwa yapo, watu wanakuwa hawajaokoka kabisa, na yuko huko na anafanya huduma. Na sio tu kwa uimbaji, kuna watu wengine ni viongozi wakubwa wa kanisa, wengine ni yani wana vyeo vikubwa, lakini mambo yake ukiambiwa utakataa kama ni yule unayemjua wewe. Lakini Mungu ana makusudi, hakuna kitu anachokifanya Mungu bila kuwa na kusudi. Kwa hata walimu wa kwaya kuna watu wengine wana hizo tuhuma, na ndio maana imefikia hatua walimu wa kwaya wakahesabika hivyo. Lakini nataka nikwambie tu kwamba walimu wa kwaya wanaomcha Mungu, wenye neno la Mungu, tupo na tunapiga kazi bila shida. Fuatilia kote tulikopita, badala yake tuliacha vipaji, hatukuacha watoto.
Labda neno langu la mwisho nikielekea kufunga kipindi,
Yeah.
ni watu wengi sana wanatamani kukujua zaidi na zaidi. Mimi nikusii sana, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata vipindi hivi vizuri kabisa. Leo niko na mwalimu na leo nitaenda naye sambamba na mambo mengi sana utayajua ambayo labda ulikuwa huyajui. Nirudi kwako.
Yes.
Ukisikia neno corona au ukisikia neno uviko 19 katika moyo wako inatokea nini? Maana hii imekuwa ni changamoto kubwa sana na watu wanachanjwa, japokuwa kuchanjwa ni hiari yako, unaweza ukaiari ukaenda kuchanja. Na wewe kama mtumishi wa Mungu, mwimbaji, mwalimu wa kwaya na kwaya kubwa sana hapa Tanzania, na katika madhabahu hii ambayo tupo, ambayo yawezekana kabisa kwamba watu wanatamani kusikia hata neno lako wewe. Ukisikia neno corona, ukisikia uviko 19, katika moyo wako nini kinalipuka?
Kwanza hili ni janga la dunia. Lakini pia ukiangalia watu, ukiwasikiliza, wana mtazamo tofauti, na mtazamo huo tofauti unakuja kwa sababu ya imani mbili. Kuna watu wengine wanajua kabisa hili liko kiimani zaidi, lakini kuna watu wengine wanajua ni magonjwa kama magonjwa mengine. Kwa hiyo nikilizungumzia mimi nitalizungumzia kiimani zaidi, ya kwamba kwa imani yangu ya kumwamini Yesu ni zile nyakati za mwisho ambazo Yesu mwenyewe alisema katika vitabu vyake, ukifuatilia utakutana hizo.
Kwanza umechanjwa?
Hapana, sijachanjwa na sina mpango.
Kwa nini una mpango wa kuchanjwa?
Chanjo huwa ni moja, nishachanjwa chanjo ya Yesu Kristo, sihitaji chanjo nyingine sana.
Ameshachanjwa chanjo ya Yesu Kristo.
Yeah.
Unajua hili swala mtazamaji, lazima uwe na imani kali sana.
Yes.
Na kama huna imani, simama katika imani. Huwa unamfuatilia Askofu Eliasafi Mathayo kupitia YouTube channel.
Yeah, kila wakati na kila muda.
Unaweza kumzungumziaje Askofu Eliasafi Mathayo? Hapa kidogo nataka nani, maana naye mtamka ni mtu mkubwa sana. Unaweza ukamzungumziaje Askofu Eliasafi Mathayo na mafundisho yake ya YouTube, na unawaambia nini Watanzania kuhusu Askofu Eliasafi Mathayo? Yaani wewe unaweza ukamzungumziaje? Ni mtu wa aina gani kwa vile ambavyo wewe umeishi naye? Hebu muelezee vile ambavyo wewe unamfahamu.
Kwanza inatakiwa nipumue kidogo baada ya kulisikia hili jina. Askofu Eliasafi Mathayo ni mtu mmoja mzuri sana ambaye katika watu ambao nimekutana nao katika maisha yangu ni mtu ambaye nimejifunza vingi sana kwake. Neno analolihubiri akiwa kwenye madhabahu yoyote ni neno lisiokuwa na makona makona. Na mimi binafsi limenitoa mahala likaniweka mahala.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba kupitia mafundisho ya Askofu Eliasafi Mathayo wewe umetoka sehemu na umeenda sehemu.
Yeah. Sana tu.
Kwa mara ya mwisho kusoma Biblia ilikuwa lini?
Hata leo asubuhi nilikuwa nasoma.
Ni kifungu gani na kwa nini?
Biblia ni kiongozi, ni neno la Mungu.
Subiri kwanza.
Yes.
Kwa mara ya mwisho kusoma Biblia ilikuwa lini?
Dakika kama 30 kabla sijaingia kwenye kipindi na wewe nilikuwa nasoma Biblia.
Ni kifungu gani na kwa nini?
Kifungu nilichokuwa nasoma, nilikuwa nasoma pendo la Mungu kwa mwanadamu. Nikaona jinsi Yesu alivyojitoa.
Bado hujanijibu. Ni kifungu gani huyu? Ni kifungu gani na kwa nini? Yaani kwa mfano nisikilize kwanza.
Sawa sawa.
Ni kifungu gani na kwa nini umesoma?
Kwa nini?
Yaani kwa nini umesoma hicho kifungu? Yaani kwa mfano mtu anasema nimesoma Waebrania ngapi ngapi ngapi, ni kwa sababu hii na hii na hii.
Okay.
Basi nataka nijue kwa mara ya mwisho siku ya leo kusoma Biblia ilikuwa saa ngapi?
Nafikiri sijaangalia saa kwa sababu baada ya nusu saa nilikuwa mahala nikiwa kwenye usafiri, lakini nilikuwa na soma Biblia.
Okay. Ulisoma kitabu gani?
Yohana 16 mstari wa 3.
Kwa nini?
Napendaga kusoma sehemu ile kwa sababu huwa kuna faraja ya moyo inayotokana pale. Maneno ya Mungu yaliyoko pale.
Yohana ngapi?
Yohana 16 mstari wa 3.
Yohana 16 mstari wa 3. Hebu nenda kasome. Alafu comment hapo chini. Ni nini ambacho alikuwa anakisoma na ni kwa nini?
Yes. Yes.
Mimi niseme kwa siku leo tunaelekea ukingoni, lakini huyu bwana nje na ualimu ni mwimbaji binafsi na ana nyimbo zake nzuri sana ambazo zina utukufu kwa Mungu na ana mengi sana ya kuzungumza.
Yeah.
Tutakuwa naye na interview nyingine mara kwa mara ili tuendelee kujifunza mambo mengi sana kuhusu ukuu wa Yesu Kristo.
Yeah.
Mimi niseme asante sana. Neno la mwisho labda kwa Watanzania ambao wanakufuatilia kupitia MotoMoto TV.
Neno langu la mwisho ni kwamba mshike sana Yesu, kwa sababu muda tulionao sio wa kulegalega, ni muda wa kusimama. Kama ni mwimbaji, simama. Kama ni muombaji, simama. Kama ni mtu yoyote yule unaijua una huduma kanisani, simama. Ni wakati wako sahihi wa kutumika na muda ndo huu, kesho sio ya kwako. Amen.
Unahudumu wapi na kanisa gani na mchungaji wako ni nani na unawakaribisha wapi watu wanaokufuatilia?
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha ninakohudumu mimi. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba ni mwalimu wa kwaya ya Eden Gospel Singers. Tunapatikana Boko PMC, tuko chini ya mpako mafuta Bishop Eliasafu Mathayo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, na usiache kufuatilia.
MotoMoto TV.
Yes.
Mimi nimefurahi sana kwa kukutana na Mwalimu Pantaleo. Na kwa nini nimefurahi? Ni kwa sababu ni mwalimu ambaye Amekuwa akiwatoa watu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uwezo wake ambao amempa Mungu ni mkubwa sana. Kwa wewe ambaye ungetamani kufundishwa, kujua vizuri uimbaji, kujua vizuri stepu, hebu karibia eneo la Boko Chama Mnadani, au sema Boko Mnadani. Hapo utakutana na kanisa la Pentecost Motomoto Church chini ya Askofu Eliasafi Matayo. Huyo ni bishop ambaye anatoa mafundisho yake kupitia MotomotoTV hii ambayo unaangalia. Ukifuatilia fuatilia utaona mafundisho yake mengi sana ambayo yatakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi niseme asante na tutakuwa nawe tena siku nyingine. Hii ni MotomotoTV.